Kocha, mmepata alama moja katika uwanja wa ugenini. Tuambie kwanza plani zilikuwa vipi, lakini mmefanikiwa kwa kiasi gani?
Kwanza kabisa, kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeanza salama na imemalizika salama. Kama ulivyoona tulikuwa na mechi ngumu dhidi ya timu ya KMC. KMC ni timu nzuri. Tulipanga game plan zetu na mambo ya mikakati yetu, naona yameenda kwa ujumla. Tunaweza kusema tu kwamba pointi moja kupata ugenini sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwetu. Nafikiri imeamsha morali kwa wachezaji wetu na mwisho wa siku tuna imani kabisa kuelekea katika mechi inayokuja basi tutafanya vizuri.
Mlikuwa mnashambulia sana, pengine ni kipi ambacho kimesababisha msiondoke na matokeo kwa siku ya leo?
Kikubwa tuwategea kama nilivyokuambia, KMC walikuwa na uwezo wa kucheza sana na sisi tulitaka tuwashtukie kwa mipira ya counter attack, na kwa namna moja ama nyingine unaona kabisa kwamba tulifanikiwa, lakini sema hatukuwa na utulivu na hatukuwa na umakini sema umalizaji. Mwisho wa siku mechi imeisha, lakini tunajipanga kwa ajili ya mechi inayokuja. Tutarudi katika uwanja wa mazoezi na kurekebisha haya ambayo yametokezea leo, na yale mazuri ambayo yametokezea leo basi tuta maintain, mwisho wa siku tuwe bora zaidi kadri tunavyoendelea katika ligi yetu.
Sare ya bila kufungana leo hii inatoa tafsiri gani kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans? Mtaweza kweli kuisimamisha ile unbeaten?
Kama nilivyokuambia hapo awali, malengo yetu, madhumuni yetu ni kwamba sare hii ambayo tumeipata leo, maana yake kuna kitu kimeongezeka katika timu yetu. Kama unakumbuka tulipoteza mechi tatu mfululizo tena tukiwa nyumbani kwetu. Kwa hiyo kupata sare ugenini na fiti, nafikiri kwa wachezaji wetu kimeongezeka kitu. Kama kimeongezeka kitu kuelekea katika mchezo unaokuja, na imani kabisa wachezaji wako katika hali nzuri na watafanya kazi nzuri. Mwisho wa siku tutapata matokeo mazuri. Hatutaogopa timu yoyote ambayo tutakutana nayo.
Nini shida kwa Benjamin Asukile? Hatumuoni ndani ya uwanja. Pengine kiwango chake kimeshuka ama aingie tu katika falsafa?
Hapana, Benjamin Asukile ni mchezaji wetu, ni mchezaji wa timu yetu ya Prison na ni mchezaji ambaye tunamtegemea. Kuna maeneo huwa anaingia, kuna maeneo huwa anamaliza kukaa nje. Lakini niseme tu kwamba ukiangalia mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya speed. Sasa mtu kama Benjamin Asukile ukimuingiza kwa mechi ya leo, maana yake speed yake lazima ingekuwa kidogo iko chini. Kuna maeneo ambayo tunaijua timu tumeikamata vizuri, akiingia basi anarekebisha, lakini ni mchezaji wetu na bado tunamtegemea.
Shukrani sana.
Asante sana.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.